Tunapaza sauti kwa madereva kuhakikisha kwamba wanaendesha magari yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo za usalama barabarani, kuheshimu alama za barabarani, kuhakikisha abiria wao kabla hawajaondosha magari yao wao wamefunga mikanda, kuhakikisha wao madereva kabla hawajaondoka tunawapima ulevi, na kwamba tunawataka wote madereva wasiendeshe wakati wamelewa pombe, kuhakikisha pia magari yao hayazidishi abiria au mizigo, kitu ambacho kinaweza kikahatarisha pia ajali, kutokwenda barabarani kwa mwendo mkali wala kuovertake magari mengine vibaya, kitu ambacho kwa kweli kinasababisha vifo vingi vinavyotokana na ajali ambazo zinaweza zikazuilika. Ndio nia yetu ya Paza Sauti, na tunawatakia hata kipindi hiki tunapoelekea mwisho wa mwaka na sikukuu ya Christmas, kwa sababu wengi wanahitaji kwenda kufunga biashara zao Dar es Salaam na sehemu zingine zenye miji mikubwa, madereva wazingatie mwendo, wasiwe wanashawishiwa kwenda kwa mwendo mkali na abiria eti tu kwa sababu hawahi kufunga mizigo. Kwa hivyo tunawatakia katika kipindi hiki wawe wastaarabu, waheshimiane barabarani kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo za usalama barabarani.
Lakini katika kupaza sauti pia tumeendelea kuwasisitiza madereva wa pikipiki na bajaji kwamba ni lazima wazingatie pia mwendo kasi. Bajaji ni chombo kilichoundwa kwa ajili ya kutembeza abiria kwa spidi isiyozidi 50. Wanapotembea zaidi ya 50, anatembea mwendo hatarishi kwa maisha ya abiria wetu. Kwa hiyo msisitizo wetu ni kuhakikisha kwamba tunalinda maisha ya abiria katika msimu huu wa mwisho wa mwaka, na tumeendelea kuwasisitiza madereva wetu na abiria kwamba lazima wahakikishe kwamba abiria wetu wanafunga mkanda mida yote wanapokuwa safarini. Anapokuwa ndani ya chombo, akishuka kuchimba dawa, akirudi lazima ahakikishe kwamba anafunga mkanda. Na kondakta na hao wahudumu wa gari wale lazima wahakikishe kwamba wanakumbushia abiria haya mambo mara kwa mara, kwa sababu saa zingine abiria wetu wanajisahau. Ameshuka aidha kula, akirudi anajisahau kufunga. Lakini mkanda wa usalama ni muhimu sana kufungwa mida yote ya safari.